Mwoga mwangalie vile.
Amini naona unavyofungua nini?
Misabedi. Eh? Hata pale unaweza funga.
Leo Abdulsamad picha hajakuja eh?
Hajakuja leo.
Basi tabidi niwe mimi photographer.
Wewe leo.
Napiga video na picha ujue hapo.
Allahu Akbar.
Ah, wewe nakupata vizuri sana tena cutting cutting. Ha? Ah,
Tumejitolea kama klabu ni kuwa tuwe na life savers kusaidia watu katika masala ya uokoaji ndani ya bahari. Ikifika wakati inshallah tutakuwa na maboti yetu na tutakuwa katika wale ambao wanaosaidia watu katika masala ya uokoaji. Hilo ni moja. Jengine ambalo tumelenga ni katika masala ya environment, masala ya usafi kwenye bahari. Badala ya kutupwa matakataka na nini kwenye bahari, tuwe tunaweza kusaidia katika kusafisha bahari yetu na kuiweka katika international standard.
وأحسن منك لم.
Nataka kutuonesha hicho kifua tu.
Tuwashukuru masponsa, tuwashukuru pia.
Jengine ambalo tunataka kuzungumzia ni kuwa tuwe recognized katika masala ya baharia kama masala ya maritime, tujulikane, tutambulike, manake ziko opportunity nyingi katika masala ya bahari. Watu wakisikia bahari labda waona ni jambo moja peke yake ama mawili ama matatu, lakini masala ya bahari ni makubwa. Twaita maritime industry ni kubwa sana, ni pana sana, na iko na opportunity nyingi, sio opportunity moja peke yake. Kwa hivyo twataka tuwasaidie vijana wetu ili wafikie ama tufikie malengo ya kuweza kuwasaidia kuwafikisha mahali. Kwa hivyo hayo machache ambayo niliyozungumza, ningelipenda kuwashukuru nyote ambao mliohudhuria, na jaza yenu iko kwa Mwenyezi Mungu, na inshallah tutafanya tena events nyingine. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Takbir.
Allahu akbar.
Takbir.
Allahu akbar.
Alhamdulillah, twashukuru tumefaulu kwa event yetu ambayo hii ni event yetu ya sita, kila siku huwa tunafanya. Tunashukuru sana.
Tosha. Kuna boti nyingine pale, ile pale. Haina mtu.